Msikilizaji na mtazamaji wa Bienve TV, tukiwa ni siku muhimu sana katika mwaka 2023 baada ya kumaliza mwaka 2022, na leo tunaye mtu mkubwa sana miongoni mwa watu ambao tulianza nao Bienve TV. Katika interview ya kwanza tulikuwa na jamaa hapa, atajitambulisha yeye ni nani na mengi tutaweza kupiga naye story kuhusiana na muda mfupi au muda mwingi ambao tumeachana naye katika kipindi chote hiki ambacho amekuwa hapa nchini Marekani. Habari za saizi ndugu?
Ah, salama kabisa. Kwema?
Kwema, mnaendeleaje?
Ah, tuko sawa kabisa.
Muda mwingi umepotea kabisa, uonekani.
Yeah, vitu vingi kaka yangu, na Mwenyezi Mungu ametupa pumzi ya sisi kuwepo, na ndio maana tena tumekutanana. Kwa hiyo tupo.
Okay, kwa muda gani kwa sasa? Si miaka 2 au miaka 3 hivi hatujaonana mpaka sasa?
Ah, si muda nyingi, si muda mwingi, ila ni takriban kama mwaka mmoja hivi na kidogo.
Ndio. Na umekuwa mtu ambaye umepotea sana katika maeneo ya nyumbani, sijui shida ni nini au ni mahangaiko ya nchini Marekani?
Ya, vitu ni vingi, vitu ni vingi, ila ni mambo tu ya utafutaji.
Ndio.
Ndio maana sisi tuna left nyumbani, alafu tunaenda tunatafuta maisha mengine sehemu zingine.
Kipindi kile ulituambia kwamba unaishi Pennsylvania kwenye wilaya ya Lancaster. Sijui kwa sasa unaishi wapi?
Ah, mimi makao yangu kwa sasa hivi naishi Lansing, Michigan, na bahati nzuri nilibahatika kuwa president for kwa Michigan kwa Wabondo wote wa Michigan.
Ndio.
Mimi ndo presida kwa rika hii yetu ya ujana Michigan mzima, mimi ndo presida.
Ya ujana. Ndio.
Kwa hiyo nimemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunibariki kwa mimi kuwepo hapo. Sikukuwa nategemea kabisa, labda mimi naweza nikabeba wenzangu, lakini kwa neema zake kanibariki mimi na nawabeba wenzangu.
Okay. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nafikiri tumeshaanza kwenda hatua kwa hatua. Tunatamani ajitambulishe yeye ni nani, japo tumeshaanza mawili matatu. Kwa majina unaitwa nani?
Ah, kwa majina halisi kabisa ya nyumbani naitwa Esedo Wisoba, ni maarufu Lams Elegance au Jitap L4. Wengine wananijua hivi.
Kwa nini majina mengi?
Ah, majina ni mengi kufuatana na location.
Ndio.
Location au sehemu ambapo wewe unaishi. Kwa sababu nilikuwa nyumbani kule na nilikuwa naitwa ni kipindi ambacho nasoma walikuwa wananiita Jitape. Ya Jitape, walikuwa wananiita Jitape L4, Jitape L4. Ah, nilivyofika Marekani nikabadilisha kwa sababu ya uzuri wangu na urembo wangu mimi kama mimi, yani nikajiita Elegance. Yeah. Elegance L4. L4 ina maana yake, ila naitwa Jitape L4 au Lams L4. Ila L4 ina maana yake.
Okay, ikitokea mfano mtu akakuita L4, huyo mtu unamfahamu ya kwamba amekutambua tokea lini? Anayekuita kitambo.
Kitambo. Eh, kitambo sana.
Na kuna mwingine akikuita Elegance?
Yani ni Elegance kwa huku, yani ananitambulia kwa huku huku Marekani.
Kwa huku Marekani.
Eh.
Ukisikia mtu anakuita Esendo,
Yani ni family size.
huyo huyo alikufahamu tokea utotoni.
Eh, yani tokea utotoni kabisa, tokea utotoni kabisa.
Acha basi leo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Bienve TV, ni kwamba ndugu yetu tumekuwa naye kwa kipindi kirefu kabisa, hatujawasiliana naye, kuonana naye yeye kamwe, na mara ya mwisho kabisa tulionana naye kwenye interview ya kwanza kule Harrisburg nchini hapa Marekani kwenye jimbo la Pennsylvania. Leo tutapenda tuzungumzie kuhusiana na vijana wetu, lakini pia tutaangalia maisha tunavyoishi hapa nchini Marekani. Twende polepole hivi, unaonaje shughuli na utafutaji wa wanaotoka nje ya Marekani kuja hapa kwa ajili ya kutafuta? Unaona kabisa tunatafuta kwa lengo
Kutafuta kinamna gani? Kwa sababu
kutafuta, na kuna mtu, kila mtu anayekuja hapa tunaona kwamba kuna mataifa makubwa sana, kuna watu waliofika katika nchi za ugeni Wakarudi na faida. Wengine walipofika wakabaki wa hapo hapo, wengine walipofika wakajisahau kabisa. Katika jamii yako wewe unaona kana kwamba hivi watu kwenye shughuli wanazozifanya, jamii yako wewe, jamii wewe ni kabila gani?
Jamii yangu, malizie jamii yangu ipi? Mimi ni Mkongomani Mbembe.
Mbembe. Unavyoangalia Wabembe kweli tuna maono makubwa katika mazingira tunayoishi hapa.
Actually tuna maono makubwa, lakini ni vitu tu na muda.
Ndio.
Vitu na muda. Vitu ni kama vile ambavyo unatazamia kufanya, na muda ni ule wa Mwenyezi Mungu ambaye anakupangia wewe unaweza ukatoka kwa muda fulani.
Ndio.
Ndio vitu na muda. Ndio sababu ya mimi kusema vitu na muda. Tukiona takwimu kwa sisi wa Bembe au Wakongomani kwa ujumla, hatupo sawa zaidi sana, kwa sababu tunajirudisha nyuma kwa sababu ya kususia kitu fulani. Kususia ni kama vile kukataa eti mimi sitakula, lalicha una muda au una hamu ya kula.
Ndio.
Una muda wa kula au una hamu ya kula. Lakini unasusia eti njoo tule, mimi sitakula, lakini una hamu ya kula.
Ndio.
Si ndio hivyo? Ndio kususia. Sasa kwa namna ya kususia vitu ambavyo unaelekezwa na watu ambao wamefika mbele yako, labda
Ndio.
amefika nyuma yako, lakini ameshajua tofauti ya 1 2 3 kwa pale ambapo umeishi, ila anakuelekeza wewe unajiona kama labda wewe umefika mbele, upo juu, upo juu wewe.
Upo juu.
Sasa kule kususia kule ndio kunaleta madhara, lakini sisi Wakongomani tuna namna ya kususia vitu vya kuambiliwa zaidi sana, na ndio maana sisi tunarudi nyuma. Lakini wenzetu wakiambiliwa kitu wanaingia moja kwa moja ndani, kiundani, wanaenda kufuatilia kuna nini hichi ambacho kimesema fulani, tuangalie kwanza, labda tunaweza tukapata jambo.
Okay, tukiangalia upande wa watoto wetu ambao labda wamekuja na miaka mizuri ya kusoma na wengine bado wanaendelea kusoma. Kweli vijana wanasoma?
Ya, kuna vijana wanasoma.
Ndio.
Ukiangalia nani Kentucky, takribani 100% kuna 40 ya wavulana wako kwenye vitengo vya kiserikali, wapo pale, hususan kwenye kitengo cha kiserikali cha polisi.
Ndio. Jeshi.
Polisi.
Ndio.
Yaani polisi kule kwetu tunakuaga tunaita hawa polisi tu kawaida, polisi ya wale wa kawaida tu.
Polisi ya jamii.
Polisi jamii. Na kuna ambao wameingia kwenye jeshi, ile jeshi sijui ya kule ya nchi ile, sijui kuna hivi na hivi, wanatoka wanaenda kwenye zile grupu za kule kwenye kijeshi.
Jeshi la nchi.
Sasa Kentucky ipo hivyo, wapo wengi, lakini siri zingine hakuna siri ambayo imebeba Wakongomani ambao wanaingia kwenye jeshi au kwenye serikali ya Marekani kama Kentucky.
Ndio. Ndio.
Hiyo haipo. Kentucky ndio ya kwanza kubeba wananchi au wavulana ambao wanaenda katika jeshi la Umarekani au la Marekani.
Okay. Na tukiangalia takwimu inavyoonyesha kwamba Wabembe walioko nchini Marekani kwa sasa na takwimu ya shule inaonyesha kwamba tunasoma au ndo tumekufa.
Sisi hatusomi. Yes, sisi hatusomi.
Unadhani shida nini?
Shida ni pale ambapo tunachukulia sisi tunachukulia vitu vingine ambavyo havipo. Kama mfano, mimi nina mtoto wa kike ambaye ana miaka 12.
Ndio.
Nampeleka high school, anasoma, akishafikisha miaka 18 naona kama vile amesoma.
Ndio.
Ukimpeleka kwenye masomo haya ya secondary yale ambayo tunakuwaga tunasema kule kwetu secondary au nani university, huku wanakuwaga wanahitaji nani college, au upeleki mwanafunzi au umpeleki mtoto wako kule, unajiachia hapo eti ameshamaliza high school aweze akaenda kule eti amesoma.
College. Amesoma.
Kama ni mwanamke unamtafutia mwanaume, au kama ni mwanamke hata labda we mzazi haujamtafutia mwanaume, ye mwenyewe ameshajipatia, anaenda, unaenda kusema eti mtoto wangu kasoma. Kasoma wapi? Si kama zile diploma za pale nyumbani, eti amesoma, amesoma, amesoma wapi? Hajafika chuo kikuu, hajaenda sehemu nyingine, hajaenda sehemu nyingine za kusoma, hajasomea taaluma zake yeye ambaye anajisikia eti labda mimi naweza nikasomea kitu fulani. Lakini sisi tunajichukulia mtoto akipata diploma high school kwamba ndo amesoma, ndo shida.
Okay, tukiangalia kwa habari ya shule, tatizo ipo kwa wanafunzi, tatizo ipo kwa wazazi.
Tatizo iko kwa wazazi.
Wazazi ndo sababu kubwa watoto wetu hawasomi, kwa sababu inawezekana kutoku
Yeah. Kutokujali masomo ya
maslahi ya watoto. Wanajali nini hasa?
Wanajali maslahi. Kwa nini? Kwa sababu hii kabila yetu sisi kwa sasa hivi kabila yetu inajali sana hela, kwa sababu ukiona kabila ambazo zipo Marekani mzima ambazo zinaoa hela nyingi ni kabila ya Wabembe.
Yeah. Okay, tutakuja huko tumalizie upande huu. Twende upande wa pili kwanza. Upande wa pili inaonekana kuna katika pitapita yangu nilikutana na taarifa ya kwamba watu wanafanya kazi sana nchini Marekani, lakini wanalia sana, hakuna mapato. Kuna wengine wanaanza mwaka baada ya mwaka, mwaka baada ya mwaka, lakini kulia ni pale pale. Hili kundi la hao watu wa namna hii, wewe unawachukuliaje na unaweza ukawapa nini cha kuambia kuhusiana na kulia kwao, na lakini huku wakifanya kazi na serikali inawapa pesa zilizo halali wanavyotakiwa?
Shida ni moja, ni miundombinu ya kuishi, miundombinu ya kuishi ndio wamepoteza wao.
Ndio. Ndio imepotea.
Kwa sababu ya nini? Sisi na siku zote tunakuwaga tunaongea kama watu ambao hawaongei. Kwa mfano sisi kama sisi Wabembe huwa tunajiita eti tuko taifa teule. Taifa teule ni ipi? Ile ambayo imeahidiwa na Mwenyezi Mungu, mkifika sehemu fulani, hapa ndo makao yenu ya moja mbili tatu, kwa kujihifadhi kwa namna yoyote kwa vizazi vyenu ambavyo vitakavyokuja, kwa kuja kunufaika na vile ambavyo nyinyi mtavifanya pale ambapo mmepewa na Mwenyezi Mungu. Sasa kama mimi niko hapa, niko Marekani, sina mpango wa kurudi, sina mpango wa nini. Nachukua mwanamke naoa, nazaa, nafanya kila kitu. Sasa mimi siwezi nikaja kusema eti kunufaika na nchi moja mbili tatu, na wakati mimi nafanya kazi najua moja mbili tatu na takwimu za kazi mimi nazijua. Unaweza ukafanya kazi, unaweza ukafukuziwa. Na kama unachunga hela zako wewe, unaweza ukajijua wewe kwa kufanya miundombinu mingine kwa kupata hela tofauti na kampuni.
Ndio.
Kwa sababu watu wengi au Waafrika wengi wanajua tu hela zinatokana na kampuni.
Ndio.
Lakini kuna watu hapa wanauza maji na watu wananunua.
Ndio.
Kwa mfano ukienda New York City, New York City kuna watu ambao wanauzisha maji.
Ndio.
Kuna watu ambao wanauzisha viazi.
Ndio.
Kuna watu ambao wanauzisha nani? Miogo ya kuchoma.
Ndio.
Kuna watu ambao wanauzisha sijui nani hii ndo nini? Mihindi.
Mihindi.
New York City pale.
Ndio.
Ukienda nani Los Angeles wapo.
Yeah.
Wanauzisha kwenye nchi nani zile big city wapo, na wanazungusha biashara vyao, wanauzisha kwa watu, wanapata kipato, wanaenda kulisha watoto wao.
Ndio.
Lakini sasa wewe ukifika hapa tu ni kampuni kwa kampuni. Januari.